Ambacho nitaenda kufundisha, maana methali hilo ni mafundisho ambayo yalifundishwa na Mtume Sulemani akiwafundisha watoto wake, na ni ahadi ambayo ilikuwa imetoka toka katika kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akawafundisha kwa sababu ni agizo lililotolewa, ni amri iliyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri iliyotoka kwa Mungu toka wana wa Israeli alipowatoa katika ile nchi ya Misri ambayo ilikuwa ni nchi yao ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule alipokuwa akiwaelekeza katika mji ule wa Kanaani, basi alinena na mtumishi wake Musa na akampa mambo fulani ambayo yalikuwa ndio yawe maelekezo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yale aliyowapa kuelekeza basi ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Amri zile ndizo ambazo alizitoa ili zikawe mwelekezo wao kutoka pale walipokuwa mpaka wakaweze kuirithi ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Hao walienda kuirithi, lakini amri zile bado zinatuongoza, maana zinaongoza kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hata sisi pia zinatuongoza ili tukaweze kuingia katika ule mji mpya wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale walikuwa wakienda Kanaani, lakini sisi tunaelekea wapi? Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mji ule utakaoshuka kutoka mbinguni. Si kwa tutaenda kule mbinguni. Maandiko yanasema ule mji utashuka kutoka mbinguni. Kwa hivyo utakuwa hapa, lakini hii mbingu ambayo iko itaondoka, ule mji ndio ambao utakuja, ambao kule kutakuwa na matumaini tofauti. Ni hadithi ndefu, lakini hiyo tu. So kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kuanzia 6, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule msingi pia uko katika hapa nyuma yake kuanzia 5 hapa tunazo amri alizozinena. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo amri alizozinena pale Musa akiwakumbusha wana wa Israeli. Amri zilianza katika kutoka kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 20 hapo utapata amri zile ambazo Mungu aliwapatia wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Amri zile sasa ninataka nisome mahali hapa ambapo inatukumbusha kidogo. Inatukumbusha yale mambo yaliyonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu nitachukua kuanzia ile hapa. Lakini alikuwa akizungumza kuhusu amri zile ambazo alimpatia Musa. Ziko amri, ziko sheria na ziko hata hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale maandiko kuna sheria, kuna amri na kuna hukumu. Zote hizo alizipeana. Kwa wale ambao hawatapata sheria, basi wahukumiwe hivi na hivi. Usipopata sheria hukumiwe hivi na hivi. Na sheria ambayo nimeweka uifuate ni hii. Amri ambazo nimeziweka ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunazungumza kuhusu amri. Bwana Yesu asifiwe. Ile sehemu ambayo nitaisoma ambayo ni Methali 3:1-7 inazungumza kuhusu mambo kidogo ambayo yanahusiana na amri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa msingi tu tunasema hapa, sikiza e Israeli, ni Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu, nitasoma mkitafuta wengine kwa sababu ya muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuambia leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo Mungu alikuwa anamwambia.
Ya Musa wakumbushe wale wana wa Israeli walipokuwa katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Wawafundishe watoto wao, wayashike na wafundishe na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ndiyo ambayo tunajifunza hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo ni amri zile ambazo Mungu alizielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunazijua amri zile? Nikirudi hapo nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Katika ile sehemu ambayo naenda kufunza, ina mambo ambayo inazungumza ambayo nayo yanatoka katika amri zile. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kuishi siku nyingi? Watoto, mnanisikia? Licha watoto, kila mmoja, nani anataka kuishi siku nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Iko katika amri ambayo inakwambia waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kuishi siku nyingi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri. Ukiwa huijui, basi hutaweza kuishi siku nyingi, maana hujui kile ambacho Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amri zile inatakikana uziandike katika kibao cha moyo wako. Uziandike katika kibao cha moyo wako, ina maana ya kuwa ni huo unazijua. Bwana Yesu asifiwe. Unazijua, ziwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anataka uzima? Kila mmoja anataka uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuitoa kwa kile kitabu ambacho. Nani anataka amani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anataka amani. Nani anataka rehema? Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kibali na akili nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni mambo ambayo yanapatikana kwa kuzishika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ambayo tunaenda kuyasoma ni mambo ambayo Sulemani alikuwa sasa anaeleza watoto wake, kama vile ambavyo walielekezwa hapa kutoka pale amri zilizopeanwa katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wafundishe watoto wako, uzishike na wafundishe wana na wana wa wanao. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba sasa ni kizazi ambacho mmoja wapo pia ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, katika kitabu cha Waefeso 6:1, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sehemu inasema watiini. Nani anajua? Watoto, unajua inasemaje? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri, na unaambiwa hiyo amri hiyo ndio inakupa haki, na ukiwaheshimu baba yako na mama yako utaweza kuishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mnawaheshimu wazazi wenu? Basi endeleeni kuwaheshimu. Na haya ambayo tunayasoma pia mje muwafundishe watoto wenu. Si mnajua mtakuwa wakubwa? Mkiwa wakubwa yashikeni haya ambayo tunayasoma ili mje muwafundishe na watoto wenu. Ni sawa? Muyashike hayo. Zisomeni amri. Mkisoma katika kitabu cha Kutoka 20 mtazipata amri. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda katika Kumbukumbu la Torati kuanzia 5 utazipata ziko amri ambazo zimeandikwa. Hayo ni maelekezo, haikunenwa tu mahali pale, ilikuwa inanenwa kila mahali neno litakapoenda kupelekwa na kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa watoto. Hivyo mkaweze kushika hali hiyo, mkaweze kushika amri, zisomeni amri na mkaweze kuzishika vizuri. Ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo amri ambayo haikuandikwa katika zile 10, lakini ilielekezwa kuwa amri kuu, na hata Yesu alikuwa akiielekeza katika kila mahali ambapo aliulizwa hata swali. Maana kunao watu waliouliza Maswali kuhusu kwamba sisi kama ni kuwa wema kwa Mungu ni tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia kunayo amri ambayo ni kuu, ambayo hiyo ndio ambayo tumeipata katika hapa ambayo iko 6:4 ambayo inasema hapa, alianza, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iliwekwa kuwa amri kuu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na upendo. Na ukienda katika kitabu cha Marko utapata aliweka kuwa amri ya kwanza Yesu Kristo, na akaweka amri ya pili akasema umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni amri ambazo ndizo zinakuelekeza wewe kupata ule uzima, kupata ile amani, kupata ile rehema, kupata haya yote ambayo tunayazungumza ama tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende haraka haraka ile Methali nikimalizia. Methali 3. Bwana Yesu asifiwe. Methali 3 ambayo inasema hivi. Sulemani akizungumza na wanawe pia. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako. Ni Mungu anazungumza na Sulemani, naye amepeana habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana zitakuongoza, zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kwamba hapa nikasema kwamba nikauliza kwamba ni nani ambaye anataka kuishi siku nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba kila mmoja anataka kuishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hapa tunaona Mungu anamkumbusha Sulemani, anamwambia mwanao, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka na uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Umepata umuhimu wa kuzijua zile amri. Ukizijua hizo amri na ukizifata, basi zitakuongezea siku. Utapata siku nyingi za kuishi, utapata miaka mingi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Na akiendelea hapa akasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema isitoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli isitoke mbele yako. Uwe mtu wa ukweli wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zisifarakane nawe, zikapate kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate ile amani, ili ukapate ule uzima. Rehema na ukweli zikae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mnasikia? Rehema na ukweli zisitoke kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Muwe wa kweli wakati wote. Maandiko ama sheria zinasema usidanganye, usiseme uongo, si ndio? Ukiwa kweli, basi utakuwa haujasema uongo na umetimiza ile sheria, basi nafasi ya kupata uzima, nafasi ya kupata amani utakuwa umeipata. Mnasikia watoto? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo si kwa watoto tu, watoto wadogo. Kila mmoja ni mtoto, kwa sababu katika imani sote ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiri na kuamini kwa kinywa chako, basi wewe umekuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria hizi, amri hizi zinastahili zikuongoze. Unakuta hapa Sulemani amesisitizwa kwamba rehema na kweli zisifarakane naye, azifunge shingoni wake na aziandike juu ya kibao cha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile amri ziwe ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Asiweze kuziacha pale aendapo, alalapo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo anaingia, basi azifundishe wanawe. Ndiyo maana nawafundisha hivi leo, maana hii ni ahadi iliyowekwa na akawafundisha wanawe, na wanao wafundishe wanao. Nami nimesimama leo ninawafundisha kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Zishikeni amri za Mungu na mziandike katika kibao cha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndivyo utakavyoipata, utakavyopata kibali na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ili upate kibali na akili nzuri mpaka uwe umezipata amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kushika mkiwa shule? Mnataka kushika? Zisomeni amri za Mungu na mzishike. Bwana Yesu asifiwe. Ukizishika hizo amri utakuwa na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukizishika hizo amri utapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo utaweza kuingia, wewe utapokelewa, kwa maana mtu ataziona zile amri zikitembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote basi utaweza kupokelewa, ikiwa machoni kwa Mungu na machoni kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo neno linasema, na ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukizijua amri za Mungu na kuzipata, basi utapata kibali mbele za Mungu na pia kibali machoni kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni usizitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee akili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utazitegemea akili za Mungu ambazo utazipata kwa kupitia maelekezo yake ambayo yameandikwa ama yamenakiliwa katika chuo hichi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inastahili pia umkiri yeye kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Umkiri yeye kwamba yeye ndiye muumba wako. Bwana Yesu asifiwe. Usimkiri wengine. Na unapomkiri yeye, basi katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkiri yeye katika njia zako zote, basi atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Mapito hayo yote yananyoshwa kwa kuzijua amri zile ambazo aliziweka ukapate mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiwe na hekima, usiwe mwenye hekima machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hekima yako ni iwe machoni pa wengine, si pako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima yako nionekane na mtu mwingine, si wewe useme mimi nina hekima, lakini machoni pa wengine haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hekima yako ionekane machoni kwa wengine, ili wale waseme yule ana hekima, yule ana Mungu. Hekima yako ionekane kwa wengine na ujiepushe. Na akasema mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Umche Bwana na ukajiepushe na uovu. Maandiko haya Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanatufunza kwamba ukizipata amri za Mungu basi utaweza kuishi maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizipata amri za Mungu wewe utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizipata amri za Mungu utapata rehema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukizipata amri za Mungu utapata kibali na akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkiri Bwana siku zote, basi atakuondolea maovu. Bwana Yesu asifiwe. Uvipata hivi vyote, Bwana Jehova Shalom, basi tukaweze kuzishika amri za Mungu, tuzisome na tuziandike katika vibao vya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno langu ambalo lilikuwa kwa siku ya leo, na Mungu awabariki. Basi tukaweze kusimama ili tukaweze kumaliza kipindi.